Nasema Mungu, ninajua umefanya kitu kwenye huu wimbo, kwa hiyo natamani pia.
Hao walikuwa wanakucheki remix ni wasanii wa kawaida tofauti na gospel.
Wa kawaida, yani mtu wa gospel hakunitafuta hata mmoja.
Nani kwa mfano katika wasanii sio mbaya kwa
Sasa hapo
Ni mahakama kuu ya burudani.
sababu ni kwamba bwana mtu fulani alipenda, bwana tukushukuru tufanye remix.
Yaani hapa sisi tuko open.
Sio kwa ubaya, kwa sababu wewe ni mtumishi mwenyoka.
Yeah. Mtumishi.
ya sio kwa ubaya. Alinitafuta, naweza nikawataja tu wachache.
Ataja wachache wanatosha.
Alinitafuta, kuna sister yupo Kenya anaitwa Nadia Mukami.
Of course, Nadia, yes.
Alinitafuta pia Nandi.
Oh yeah.
Mtu wa kwanza kunitafuta pia alikuwa ni Shilole pia.
Eh? Jamani shishi.
Yeah, kwa
Naimba nataka imbe nani?
so unaona mimi mwenyewe nilikuwa surprised, nikashtuka ni kwa nini yeye, lakini ninaamini kuwa kuna kitu Mungu alifanya kwenye ule wimbo.
Hata sisi tumekuwa surprise. Alitaka kuimba Shilole au alitaka kukupongeza? Inawezekana kutafuta kumpongeza.
Alinitafuta ili tufanye remix ya ule wimbo.
Remix.
Remix, yo,
Yeah.
Shilole ajefanyaje?
shishi.
Angefanya tu, angefanya.
Kama simuoni hivi.
Unajua
Isimamie hii.
Ah, mimi simuoni.
Mimi namuona.
Eti mami unaona muona Shilole kwenye
Kila kitu kinawezekana.
ya kila kitu kina, kwa sababu kile kitu kilikuwa sio
Eh.
Ile
changu, kingekuwa cha kwako au labda cha my brother T-Boy pale, pengine ingekuwa unaona kabisa hii haiwezekani, lakini kwa sababu nyimbo ni ya Mungu, basi Mungu akiamua chochote kinawezekana.
Ndio.
Inawezekana.
Mimi kufika tu hapa kukuona tu wewe my brother, kumuona hapa my brother Bill, mimi nilikuwa nakaa nyumbani huko kijijini mbali kabisa, nasema siku moja na mimi Mungu atanifikisha pale.
Kuna we endelea.
Acha bwana, huko hapa kiongozi.
Kwa nguvu za kibinadamu, kwa nguvu za kibinadamu nilikuwa naona kabisa haiwezekani, hizi ni ndoto tu, lakini kwa sababu ni Mungu ameamua kufanya, imewezekana.
Ah, ni ngumu.
Yaani mimi mwenyewe nakuwa surprised, nazidi kushangaa kila siku.
Kweli.
Kwa hiyo yale Mungu anayafanya ni tofauti na vile ambavyo sisi tunawaza.
Ushawahi kupata ushuhuda kwamba mtu labda ameamua kuokoka kwa kupitia nyimbo zako?
Wengi sana, wengi, yani ni wengi sana.
Wengi sana. Yaani sikiza nyimbo yako yani nika
Kuna watu walikuwa wanaimba pia secular kipindi wakati mimi ninaanza, sasa hivi wanaimba gospel.
Oh yeah.
Oh yeah.
Unaona, na wananitafuta kwa bro, yani mimi natamani kabisa niache nianze kuimba gospel, na nimewaandikia pia wao ambao wanasema mimi nataka niache, namwandikia wimbo wa kwanza labda nampatia, nikiona anaendelea vizuri baadaye na mimi ndo napata hata nguvu pia ya kuweza kumsupport na maeneo mengine.
Ushawahi kuandika ngoma za duniani?
Ngoma za duniani,
Yani hata ya mapenzi secular hivyo, kama
Secular ulizosema hizo.
secular,
msanii fulani labda kumwandikia.
ilikuwa ni zamani sana kipindi hicho, hata kabla mimi sijatoa hata wimbo mmoja.
Na ipi ambayo ilifika fika mjini huko?
Haijawahi hata kufika hiyo.
Hajaifika hiyo, ingefika angeitaja bila wasiwasi.
Yeah, haikuwahi kufika, lakini nyimbo za gospel ambazo nimeandika zimefika, zipo.
Kama ipi?
Sasa sio vizuri sana pia ya.
Ah, makubaliano eh?
Makubaliano,
Ah, okay. Bwana kwa mfano Tibwa, bwana kwa mfano bwana
Ndio, ndio.
ashachukua.
wewe uje Obby bwana watu wanakuzimia sana huko bwana. Mimi nikiwa maeneo yangu nini washikaji wanazimia, mademu ndio usiseme.
Wewe maneno gani hayo wanazimia nani?
Ndio, ndio.
Unaendaga?
Ah, mtumishi kumbe nataka niongee vizuri kidogo. Watu wanapenda nyimbo zako.
Ndio, ndio.
Anajisahau kidogo. Si unajua mkara msimu yote.
Wanabarikiwa.
Watu wanazipenda.
Ndio, ndio.
Namzimia.
Watu wanazipenda ngoma zako wewe bwana. Hivi nikasema kwa mfano unaona vile ambavyo kuna muda tuko zetu mabaa saa 11 hivi ngoma yako imelia, watu tuna wakasema hivi, mimi nikawa natamani kwa nini wasio wanakuja kufanya show huku, pengine na sisi wengine wanaweza mkatuzindua.
Ndio, ndio tajiri. Ya.
Tukarudi njia iliyonyooka.
Ndio, ndio.
Hivi hairuhusiwi kama hiyo?
Kwa misingi ya mtu wa kawaida inaweza isiruhusiwe na inaweza ikaruhusiwa, lakini mimi huwaga ninaangalia zaidi, yani ninasikia nini ndani, yani kwenye hicho kitu ninasikia nini. Nikisikia amani ya kwenda kukifanya basi nitakifanya, kwa sababu mimi hajaniajiri mtu, alioniajiri ni Mungu ambaye anazidi kunipa pumzi kila siku, na ninaamini kuwa yeye ndo amenifikisha hapa nilipo hii leo. Kwa hiyo nikisikia tu amani ya kwenda kukifanya hicho kitu, kwa sababu mimi ninaamini yeye ndo anazungumza ndani yangu na yeye ndo amefanya hayo mambo yote, mpaka watu kunitafuta ni yeye ndo amefanya. Sijaimba kitu kingine kuwa labda habari za bia au habari za wanawake. Kwa hiyo mimi nitaenda. Yaani mimi nikisikia tu amani nitaenda.
Ah. Milango ipo wazi.
No, nisaidie
Ya, milango ipo wazi.
Watu wa book show tu iwe baa gani gani uko wapi?
kisemeo hiki. Kisemeo. Yes.
Ngula mkali wa Obby Alpha anakuja hapo kidogo kunyosha.
Hii hapa ya kwako hii. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Yep.
Karibu sana ndani ya Friday Night Live.
Asante.
Mwana Bill Sepenga, Bill Sepewisi.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Oh my God.
Tuko na Obby Alpha hapa.
Watu wanataka kujua ni nani, hawakumuona wakati tunafungua kipindi.
Oh yeah.
Wanakuja kumuona baada ya performance na nini.
Okay. Watu wasije kusema au kaja na mtumishi, ngoja ajitambulishe.
Mtambulisho tu jina. Yes, hajaja na mtumishi, sio akasema hivyo.
Ndio maana nimesema na mimi naam.
Okay, naitwa Rania. I'm an entrepreneur na model as well. And niko best at Mikocheni.
Of course.
Yeah.
Karibu sana ndani ya Friday Night Live.
Thank you.
Oh ndio.
Bwana mtumishi, kanisani watu hawakusumbui sumbui?
Naam.
Yaani kunisumbua wadada.
Wadada, namaanisha wadada kanisani. Wana nyimbo zako nzuri, nitumie WhatsApp sijui nini, unajua kama yapo hayo mambo.
Huwa nawatumia, natuma, yani nikiambiwa nitume wimbo natuma. Ya, kwa sababu hicho ndo ambacho nimeitiwa kufanya.
Kuna mtu nimekutana naye juzi akaniambia, bwana, ole wao, unajua vitabu vinasema ole wao geuzao usiku kuwa mchana.
Nani tena? Kuwa mchana.
Nikakaa nikasema Mungu ndo aliniambia mimi nitakupa ajira. Ajira ndo amenipa mimi ya usiku.
Ndio.
Niko pale napiga kelele na washerehesha walevi.
Ndio.
Yo yo yo, Kido the DJ, Mungu amembariki talanta, anafanya kazi usiku.
Ndio. Oh yeah.
No.
Yeah.
Hiyo inakuwaje sasa? Tuna sisi tujitetee.
Unajua amesema ole wao wageuzao
Usiku wa mchana.
Usiku kuwa mchana. Kuna huo
usiku kuwa mchana. Yaani wale wanao labda kama yeye alikuwa hajaielewa vizuri, mimi naweza nikakuelewa.
Of course.
Mueleweshe.
Ole wao wale ambao wanageuza vitu ambavyo sio sahihi wakavifanya vionekane kama ni sahihi.
Aha.
Yaani kitu ambacho ni dhambi, labda hata tu kwenye jamii ya kawaida, kitu ambacho labda hakiruhusiwi, mtu anakigeuza anakifanya kuwa kinaruhusiwa.
Hakiruhusiwi. Yes. Kwa maana kikiwa cha mchana hii kikiwa
Ya, kwa sababu sasa hivi sisi ambavyo tunaongea Marekani
Ni usiku,
usicheke jamani.
ni nani, ni mchana ya.
mchana labda.
Sasa wale kule na sisi huku kuna watu ambao wanatuangalia hapa live. Sisi
Sio kwa mjini YouTube.
Yes.
tumewafikia wao kwa sababu kule kwao ni mchana.
Of course. Sababu kuna watu pia kanisani wanakesha.
Ya, mikesha ya kila siku, watu unakesha unaenda milimani huko kuomba na nini. Ya.
Kuna mtu nikutana naye anakunywa bia saa 5 asubuhi hivi.
Bia?
Bia saa 5 asubuhi. Nikamwambia wewe mbona saa 5 asubuhi hivi saa hizi unafunga vyombo? Akaniambia kuna sehemu duniani saa hizi ni usiku.
Ni kweli?
Kwa hiyo mimi niko na hao wa usiku.
Yuko sawa kabisa. Yaani huyo ni kama ambavyo mimi naweza nikawa nimekaa labda niko zangu baa, afu namwaza Mwenyezi Mungu, afu kuna mtu ambaye yupo sehemu anafanya ibada, afu anawaza vitu vingine kabisa vya ajabu kabisa.
Ya, hicho sasa, hicho ndo ambacho nahisi huyo jamaa alikuwa hajaelewa.
Of course, ndio hiyo.
Ukikutana naye sasa hivi ukamwambie hii sentence aliyoisema my brother.
Hajaelewa. Asiwezi, ameshafeli mpaka hapo kama hajaweza kuelewa maandiko ananisumbua mimi.
My brother hapa ameongea vizuri.
Mimi nimenyoka sasa kwenye shughuli hizi.
Ya, yeye ameongea vizuri. Ya, kuwa ni bora mtu ukamkumbuka Mungu ukiwa huko bar kuliko ukamkumbuka mchepuko ukiwa kanisani.
Yaani wewe.
Uko zako
Ya.
Of course. Bwana, tumeona wasanii wengi sana wa Kenya wakiwa wanafanya gospel, lakini kama wanatoka kwenye gospel wanaingia kwenye muziki wa duniani.
Ndio.
Unahisi ni nini? Ni kwamba wanatesti tu upepo au hawajatumwa kweli na Mungu? What's up?
Unajua kila mtu yuko na mtazamo wake na kila mtu ana jinsi ambavyo anajiungamanisha na Mungu. Unajua unavyozidi kukaa mbali na Mungu zaidi, ndo Mungu anazidi kukuacha na ndo shetani anazidi kukuvuta zaidi. Yaani jinsi unavyozidi kukaa mbali na kitu ndo unavyozidi kupoteza uwezo wa kukiona. So kuna muda uoni kabisa chochote mbele yako, alafu sasa anakuja. Mimi kuna sentence moja inasema sio kila mlango ambao unafunguka ni opportunity kwako. Hata mlango wa gereza pia unatakiwa ufunguke ili wewe uingie umo gerezani.
Watu wengie.
So si unaona? Kwa hiyo pengine ni kuna namna tu ya utambuzi wa mtu. Unajua ukishakuwa celebrity unafahamika na watu wengi, kuna baadhi ya vitu vingi sana vinakuja pia, marafiki wengine.
Of course. Wewe hapo you're a celeb na you're growing bigger and bigger every day.
Ndio. Asante sana.
Tumeona wasanii wengi maarufu wamekuwa wakitembea na mabouncer 6, 7, 8 na nini.
Ndio.
Wewe unalindwa na Mungu, unahitaji bouncer?
Kuna baadhi ya sehemu wanahitajika, lakini kuna baadhi ya sehemu hawahitajiki. Yaani sio kuna namna tu, ndio maana Mungu akatupa pia akili yako mwenyewe. Unaona? Utaamua wewe. Sehemu ya baridi wamesema haitakiwi watumishi wa Mungu wavae masweta, kwa nini usivae sweta? Kwa you should plus yourself. Vile Mungu anakuongoza ndio hivyo ambavyo inatakiwa ufanye. Kuna baadhi ya sehemu unaweza ukafika ukahatarisha mwili wako. Rohoni uko salama, Mungu anakulinda, lakini kwa kawaida natakiwa utembee nao wale.
Hivi kwenye muziki wa Injili kuna mabifu kama
Yatakuwepo.
yakwepo? Ndio nataka tuambie.
Lazima yatakuwepo, nimeshawahi kuyasikia sikia, lakini
Yapo. Wewe haujapitia hayo.
mimi sijayapitia.
Wewe sasa hivi unafanya vizuri. Unajua kuna uhisi kama unajua kuna watu kama wanakukunjia hivi, wana mbona anakuja speed bwana Obby Alpha.
Nadhani kila mtu tunaishi tu na jinsi ambavyo yeye anaona ni sawa. Kuna mtu mimi nilifanya naye wimbo nikamlipa kiasi fulani cha pesa ambacho alikuwa amerequest. Naona na mimi kwa sababu ninaheshimu alichonacho, na mimi nilikuwa ninatamani awepo kwenye hii album yangu. Nikafanya wimbo alafu nikatuma kabisa na collaboration ile ya kuwa wimbo umetoka, na hadi wimbo kesho unatoka, mimi leo nampigia simu.
Yes.
Kwa wimbo ndo kesho, yani ubarikiwe sana wimbo utoke.
Nikatuma na collaboration lakini haku accept. Na niliona kabisa pale seen 2 hours before.
Ka view. Seen 1 minute ago.
Ah, bwana.
2 hours ago.
Alafu unaona active.
Unaona pale active, unaona? Na bado tena baada ya muda kidogo tena akanipigia tena na simu, nikasema okay, labda kuna namna yeye aje alikuwa haja.
Active now. Na huo wimbo upo hadi sasa hivi.
Upo?
Unaitwaje DJ yetu upige?
Hapana, achana nao. Achana nao, ila kuna namna.
Mimi nataka nijue jina la mtu.
Mimi nachosema collab huwa haipotei.
Achana naye.
Collab bado ipo.
Yeah, collab bado ipo.
Kwa hata tunavyozungumza hivi anaweza kaenda aka accept itaenda chini kule.
Au hata hatujajua nani.
Yeah.
Sisi tuseme hivi kwenye mambo ya nili tuwaachie tu hao.
Tuache wenyewe.
Yeah. Nikumwachia tu.
Kwa nini hamna collab? Ndio maana nimeuliza swala la beef.
Yeah.
Yaani hakuna collab za wasanii wa Injili, yani tusikie huyu kamshirikisha huyu, yani unakuta unanyoka album yote wewe tu.
Mimi nilivyokuja. Yeah, mimi nilivyo, ukiangalia kwenye albamu yangu kuna nimemshirikisha Guardian Angel, nimemshirikisha Walter Chilambo, nimemshirikisha Kibonge wa Yesu, nimemshirikisha Godfrey Steven, nimemshirikisha Jafet Zabron, nimemshirikisha Victor Maestro.
Oh yeah. Bwana.
Kwa ni zaidi ya watu 6 hao wanaelekea kwenye hiyo album. Lakini pia hata kwenye hizo nyimbo wamefanya maproducer tofauti tofauti. Huyu ni my brother anaitwa Click Master, naye ameshiriki kwenye hiyo album.
Producer.
Yeah, ni producer, ameproduce nyimbo nyingi sana pia.
Mpe mic producer.
Yeah. Kwa hiyo
Bwana wewe unagonga tu magoma ya Injili.
Da, mimi napiga aina zote.
Aina zote.
Ahadi za kwetu unaweza ukafanya pengine.
Yaani hizi za